Ah, halo halo madam.
Habari yako?
Salama sana madam. Mi niko sawa, ni kazi tu huku ndio lazima tuchape kazi.
Unaendeleaje? Mm. Eh. Ah, leo hata sitaki mambo mingi. Alafu ile figo ya Brayo kwani kumeenda aje? Si unajua tu.
Ile no, I know that but hiyo figo ya Brayo already nilikuwa nishaitumana, hata vijana wangu wako kwa ground.
Mm. Ah, leo sitaki excuse sasa.
Hiyo hakuna excuse. Hiyo figo ya Brayo hiyo unaipata leo leo, sababu nilikuwa nishamaliza hiyo pande hiyo.
Hakuna sasa leo. Mm.
Sasa ni figo tu peke yake ndio unasubiri. Na unajua kawaida hii vitu ya yetu hii ya black nini dark black hii lazima tunatumia hizi vitu kama hizi, hiyo ni lazima.
Sawa. Mm.
Figo hata vijana wangu wako ground wanaleta, sio maajabu unaweza waona hapa hivi wamekuja nao saa hizi. Utastuka kama wamekuja na ripoti mzuri.
Naweza ni. Eh.
So you don't mind. Hiyo ni vitu iko sawa hiyo.
Na unajua sasa mzae pesa nishakupea alafu una delay delay.
Wewe usijali, usijali, sija delay, sija delay.
Ah ah. Sasa nitakuamini aje kila siku unashinda kunidanganya?
Utaniamini sababu hata hapana, siwezi kudanganya.
Mm.
Sababu hiyo kitu already, hiyo figo hiyo ndio iko kwa process saa hizi.
Na uko sure kuna hiyo ya Brayo, nataka hiyo ya Brayo peke yake.
Ya Brayo, hiyo ya Brayo hiyo, unajua ya Brayo lazima ningefuatilia sababu hiyo ndio mtu mteule, watu wanapenda Mungu sana.
Sitaki vitu vingine. Mm.
Na hiyo ndio inaweza fanya laini yetu hii ya black market hii.
Mm. Na hiyo ndio iko na pesa.
So hiyo iko sawa hiyo.
Sasa lazima tung'ang'anie hiyo.
Hiyo already hiyo iko kwa process.
Mm.
Hata nimetumana.
Eh.
Sio maajabu unaweza sikia hata leo nimemaliza, hata sitakupatia siku mbili tatu.
Eh.
Hiyo iko kwa njia inakuja.
Acha nikupee muda basi.
Hiyo hata usijali sababu hata mbuzi lazima tutakula.
Haya bana, unafaa kuwa umeshaharakisha bana.
Already hiyo nishaharakisha hiyo.
Mzee pesa nimeshakupea unaingia hapo.
Hiyo hata inakuja. Nini just a minute. Nini tena?
We.
Hata wamekuja ndio hao, najua mali iko sawa.
Mm.
Mbona mmechoka hivyo?
Kia.
Ni nini mbaya? Nini mbaya tena?
Bosi. Bosi.
Ndio.
Eh.
Mmefanikia?
Jana tulivamiwa bwana. Si nilikupiga simu nikakwambia bosi.
Sasa na si nilikuwa nimetumana reinforcement Mwangi, si mmeonana ama
Mwangi hakukuja.
hakukuja kivipi na nilikuwa nimetumana?
Sisi tulikuwa tumefika kwa njia. Tuko kwa hiyo hospitali kwa gate. Hospitali bado iko na walinzi. Mwangi tunajaribu kuangalia angalia tuone. Ghafla bin vu. Tunao wale wa vijana wawili. Mcha na Jonte. Unawajua? Wale marafiki wa Brayo.
Ya, nawaelewa wale wakina Brayo hao.
Bas. So tumeenda vurugu na wao, tumepigana pigana, tumevurugana tuliona.
Hebu ngoja kwanza. Si nilikuwa nimesema uingilie pande ya mochari huku hivi. Amuko hata mmefika huko?
Tulikuwa kwa sasa jamaa sasa kwa hiyo kesi pande hiyo nini. Sasa sijui walitujuaje ama tulipatanaje na wao.
Na niliwaambia aje na wewe nikakwambia huyu inafaa na wewe unajua venye sisi tunafanyanga biashara.
Mimi hadi sijui walinijuaje sana sana.
Sasa hebu angalia mpaka unaona nalikuja kupigiwa hapa makelele.
Lakini bosi
Na unajua hii ndio mali kazi tunakulanga.
picha zetu zilifikaje kwa mtandao? Hiyo ndio shida yangu sana.
Hiyo nitashughulikia. Hiyo nitashughulikia, hiyo usio na wasiwasi.
Sababu kana vile tumeumia bosi na maalama.
Ai.
Hapo
Mzee kwani nini inaendelea?
Unajua ile ni pigo hiyo sasa ndio nilikuwa kwa process.
Mm. Hiyo ya Brayo.
Sasa vijana wangu wamekuwa wamezembea sana, ndio sasa nikawa nimetumana mpaka hata hiyo reinforcement. So sijajua wamefikia wapi na mali ni kazi ilikuwa inaendelea poa.
Ni hawa tu ulikuwa umetuma.
Kuna wengine nilikuwa nimepeana ama ninaweza pata pia naweza pata wengine pia unisaidie.
Naweza kusaidia nikuongezee wengine kama 10 hivi wakusaidie.
Na yeah, that's very good.
Juu sasa inaendelea kuchelewa, tutafanya aje sasa?
Hapana, itakuwa mzuri ukinisaidia hao wengine ndio at least nifanye haraka haraka.
Hmm.
Mimi nilikuwa najua leo ndio nakuletea hiyo mali yako.
na majanki mzae aleta tu watu waenda fanya kazi. Kuleta tu
Kazi iko sana ile
Sasa niongezee wangapi ndio hii kazi iende haraka?
kama 10 hivi naweza kuwa sawa.
Hmm.
Na hiyo ni nini ulikuwa, ngoja kidogo, nilikuwa nimewapatia mpaka hata
hapo sasa bosi ndo tuko na shida.
nini tena. Ile dawa mko nayo?
Tukimenyana menyana na sikia bosi. Tukimenyana nao hivi sijui iliangukaje.
Sasa na unajua hiyo dawa haifai hata mtu yeyote aifungue.
Hii ilianguka. The moment tumefika hivi sasa tumeshafika kwa OC, tusikie bosi.
Hiyo dawa haifai sababu unajua mimi ndio niko tu na nini peke antivirus peke yake.
Nakuelewa, nakuelewa. Sasa tulifika hivi OC tunaangalia angalia mfuko tuone kaa tunaingia.
Na unajua mtu akifungua ujue itadhuru watu wengi sana. Nilikuwa nimewapa mpaka hata antivirus na ni mimi tu ndio niko.
Ah, bosi tuweke na hawa watu si hadi kufa hiyo si shida.
Fanya hivi, fanya hivi.
Ndio.
Mimi ndio niko tu na nimebakisha kengine kadogo.
Ah, hiyo ni mzuri.
Msizembee. Umeniambia utanisaidia vijana wangapi?
10 hivi.
10 it will be okay, but utaniongezea wengine wawili.
Hmm.
Ndio niongezea wale saba na hao wawili itafika yeah, kukiwa 22 itakuwa sawa.
Wako 22. Ah, wataweza.
Wao watatoboa.
Hmm.
Sasa hebu kuja pande hii kidogo. Hebu simameni huku, hapana.
Ndio bosi.
Mimi nataka hivi, make sure umesaidia hawa vijana ni kuna 12.
Hiyo iko sawa.
Saa hii tu.
Sawa. Sawa, okay kidogo. Hii ndio nimebakisha ya mwisho peke yake. Na tafadhali msini let down. Hebu shika.
Bosi.
Na mujue venye hiyo ingine isijaribu hata kufunguliwa.
Bosi ulisema hiki kiwezi waumiza Brayo.
Hii iwezi, niko na antivirus.
Kwa nayo.
Hiyo niko nayo. Hakuna hiyo nilitoa mbali sana.
Huwa tunamwekea.
Nilitoa mbali sana. Hiyo mkimwekea nikishampata niko na venye ninaweza nini hiyo figo tuipate.
Na mabani wa madamu wanakuja ngapi?
Tutamrudisha normal. Hao wanakuja, okay. Unawaleta saa ngapi tafadhali?
Napiga simu saa hii tu watakuja.
Huwa changamka bana.
Sawa, wewe wapigie, wachangamuke, wapigie.
Alafu shida ingine boss.
Wapigie size ya ndio.
Gari imeshika sasa. Hiyo utatoaje sasa?
Just a minute kidogo tu. Piga piga hiyo yako, hao watu wako pigie. Tunataka kitu inaenda haraka.
Sasa nitakuja haraka haraka.
Ati nini tena gari imefanya nini?
The moment tumeona tumekuja kukimbia hivi, tulikuwa sasa tumeshtua kwa barabara mapolisi bosi.
Na gari hamkukuja nayo?
Sasa imebidi tutoroke tuachie gari.
Sasa fanya hivi. Kuna ile ingine ile RAV4 ile ingine ile ya red ile. Na wewe uko namna gani wewe?
Ndio.
Nilikwambia hapa na karibia wewe ukuwe ndio backup.
Nilikuwa
Sasa unafanya mpaka kazi yangu inaenda iendi venye ninastahili. Na
Wewe ndo ngu. Niko sawa.
nilikuambia aje?
Niko sawa.
Sasa fanya hivi. Ni utachukua ile, sijui utachukua hiyo double Kevin ndio mtenda na hiyo ingine wasichana, hiyo nitaishughulikia hiyo. Hiyo nitaishughulikia, nitaichukua.
Unataka kuchukua?
Na make sure haka dawa umekaeka wapi?
Kwani tumeweka kako sawa.
Hebu kidogo.
Akawezi potea saa hii. Sasa ni kwa resort.
Na ujue sasa haka ndo kamebaki peke yake haka. Haka ndo kamebaki. Na niko na hiyo antivirus. Hiyo antivirus ukichukua tu hivyo Brian, nataka hiyo figo yake tafadhali. Unaona venye naharakishwa hapa? Hiyo make sure ume nini hiyo nini umefika wapi?
Nishawatumia message wanakuja.
Wanakuja.
Wako na tu chap chap ndio boss. Na wajulikani.
Mm.
Hao wanaweza kuwa wanajulikana pande nyingine.
Ah, hawezi.
Na wako fiti mkono.
Wako sawa kabisa.
Thank you very much.
Nimefanya nao deal mingi, wako sawa.
Okay, sasa kama umefanya hivyo, hawa hata saizi nikiwa release sasa I want you to nijulishe kama iko ready ni release hawa ndio wakutane na hawa.
Sawa basi.
Wanakuja mpaka hapa kwangu hapa nje.
Si tutawapinia location tupatane mahali watapatana.
It's okay, it's okay. Kwa hivyo hawa ni watoe kwanza.
Hapo bosi kwanza sote tuende tushughulikie hizi majeraha kwanza juu saa.
We fanya hivi, utapanguza panguza tu huku hivi na hiyo vumbi hiyo. Unaona hii vumbi hii ndio nataka itoke. Wewe utavaa ile jaketi ingine ama ni sasa? Hapana, siwezi.
Hata na kumsota. Sawa.
Wewe jua venye utampanga, alafu ndio hiyo kazi iishe haraka. Hao wengine tuwapatie location mahali mtakutana, sawa? Aya, usiniangushe saa hizi.
Hawezi kuangusha bosi.
Na ujue hiyo ndio ya mwisho na usijaribu kufungua.
Ninaelezea siwezi fanya hivyo.
Nilikuelezea kila kitu. Sababu nahitaji huyo kijana sana mumlete hapa hivi.
Na ujue Mwangi, huyo Mwangi lazima alenge sasa.
Mwangi hata yeye nampatie pia location ndio wakutane na vijana wa mada.
Na huyo jamani msaliti, muulize kwa nini hakufika. Huyo lazima tutadili naye baadaye.
Hiyo nitashughulikia. Nyinyi tangulieni.
Sawa bosi. Sasa tufike hivyo.
We ushashughulikia hiyo mambo.
Iko sawa kabisa.
Wapatie location, wapatie location.
Si nilikwambia tu utanikosea.
Hii hapana.
Ona majamaa wako vile wamefanya sasa.
Hii kuna kitu na ninajua venye.
Mzee uko serious na hii biashara.
No, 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 no. Kidogo kidogo kuna simu ilikuwa inafaa niongee nayo. Niambie hawa. Hello Mr. Mwangi. Ndio. Kumetokea kashida kidogo tafadhali, ama kunaweza kuwa kuna shida pande yako. Hebu niharakishie tafadhali. Hawa vijana naona kuna mahali wameleta shida kidogo, kuna utepetepu mahali. Wasikawie sana. Thank you very much. Umesema namna gani?
Niambie sasa tutafanya aje?
Hii kazi iko sawa, location ndio sasa.
Tutaorganize hiyo, haina shida.
Hebu fanya hivi, wapatie location. Nataka hii nini upatiwe haraka haraka ili ndio tuweze kumaliza hii shughuli yako. Ndio na wewe umalize hii shughuli yako haraka haraka.
Sawa, acha nifanye hivyo.
Hiyo figo hiyo ndio inahitajika kabisa, na najua hiyo figo inahitaji hiyo.
Na hiyo ndio muhimu sasa.
Na hiyo muhimu, ikiwa muhimu hivyo, hiyo najua huyo nishampata already. Na saizi pamoja na hiyo sap hiyo nini yako hiyo wako sawa, hao vijana wako wakishikana iko sawa. Sababu kuna wale wataenda hii pande ya mochari na wengine waingilie gate B, alafu na wengine waingilie hii gate C huku hivi. Najua wale watapatikana, wakipatikana ni sawa, na wale watafanikiwa itakuwa sawa, sababu sasa iko sawa wakiwa hivi.
Ama tuongezee vijana wakuwe kama 25, wakuwe wengi.
Hapana, si hapa 22 iko sawa. Hiyo iko sawa hiyo.
Acha tutume hao basi washughulikie hiyo maneno.
Haina maneno hiyo. Mambo itakuwa sawa. By leo jioni, hata itakuwa siku mbili. Leo jioni tutakuwa tumemaliza hiyo shughuli.
Sawa.
Sawa, usikuwe na wasiwasi.
Haya.
Mi nitawapatia hao location venye umenipatia hiyo namba. Mi nitawapatia location ama wewe utawapatia location ama mimi ndio inafaa niwapatie, sababu wewe hasa hujajua ni hospitali gani.
Hebu nipatie, nisaidie hiyo namba. Okay, sawa. It's okay. Wewe nikwambia wewe usijali. Hiyo niwachie hiyo.
Wapigie tuone.
Nitawaelezea tu ni wewe bali watakutana.
Sawa, wapigie basi.
Hello? Hello? Yes. Fanya hivi. Ninataka hivi.
Endelea kuongea na simu zako.
Tulia, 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 usikuwe na wasiwasi.
Endelea kuongea na simu zako. Tunajua mipango yenu na kila hatua ambayo mnazidi kupiga. Wewe mzee, nimekuonya mara nyingi sana. Kumbuka umekuwa ukiwasumbua vijana wangu sana, lakini kazi yako, chuma chako ki motoni. Wewe binti mrembo sana, kazi hiyo hufai kuifanya. Unastahili kutafuta mume akuoe, uanzishe familia yako, maana kile ambacho vita ambayo mnaingililia hamuifahamu. Sana sana wewe vita ambayo unaingilia ufahamu. Nataka niwapatie onyo, chochote kikitendeka kwa moja kati ya vijana wangu, mtalipia mpaka familia zenu. Hiyo ndiyo onyo ambayo nawapatia na ni ahadi kwa kila moja. Nikipatana nanyi mbele yangu, kichwa cha moja lazima kitaenda. Nafikiri mnanisikia. Wewe unanifahamu vizuri sana.
Nakufahamu, nakufahamu.
Ni mara mingi tumepatana na wewe na unaonyesha kiburi chako mzee, lakini nataka nikwambia kwamba usiniambie hivyo. Piga magoti, piga magoti, piga, piga magoti mzee. Wasizungumzi. Nataka nikupatie onyo na nimeenda.
Hii ni kitu kidogo. Hii kitu kidogo hii nitamaliza.
Kumeanza kuwa kubaya.
Hapana, wewe usijali.
Hapana.
Hii ni kitu kidogo. Wewe isikupe wasiwasi.
Ai, hapana, mimi hapana.
Hii isikupe wasiwasi. Hii vyote hii ni kitu kidogo sana hii.
Mimi nimeanza kuogopa sasa.
Nita handle it.
Ai, hapana, ni kama nitaacha.
Kuja hapana, unatoroka unaenda wapi?
Ai, mimi ni kama nitaacha.
Hizi ni vitu mimi huanga nashughulikia.
Ai, hapana.
Hapana. Mimi usijali, lazima nikushughulikie. Hiyo figo utaipata.
Wanao vijana wangu wakiuawa.
Hawezi uawa.
Ai, hapana.
Hapana, wewe usijali. Wewe niwachie kazi yote, mimi ndio na deal nayo. Hiyo isikupe, usitie moyo shaka, hivi niko sawa, wewe usijali wewe.
Hebu kuwa makini sana.
Hii ni kitu kidogo.
Na kumeanza kuharibika, hebu kuwa makini wewe.
Hapana, kuna haribika namna gani?
We.
Hii ni kitu kidogo, hii usijali. Hii nitamaliza. Yeah, I will finish this one. These are very, hii ni petty cases like this one. Hiyo isikupe wasiwasi. Hiyo nitadeal nayo. Wacha hata nimalize namba hii. Hii isikupatie wasiwasi. Hii ni kidogo, figo lazima nikuletee hiyo figo. Na sio mara ya kwanza.
Ah, piga simu sasa.
Wewe hiyo biashara yote tumekuwa tukifanya na hata usishe kuangusha kweli.
Kwa hivyo mnajuana na huyo ametoka hapa, unamjua?
Ai, wachana na huyo.
Ah, si utajua vile utammalizia.
Hiyo ni kazi kidogo, hiyo I will deal with it. Hiyo ni kitu kidogo sana hiyo. Wewe si unanitambua hata wewe.
Sawa, kama mnajuana mtajua mahali mtafanya.
Wewe si unanitambua. Ni kazi unanipeanga, unaonanga venye kazi mimi huwa nafanya.
Haya.
Tena wacha nikuambie kitu moja. Usiwe na wasiwasi. Mimi ndio ule gwiji wa magwiji. Bora tu nishashika huyo hivyo. Na sasa umenipatia hiyo backup hiyo. Au usiwe na wasiwasi hiyo. Hata unafanya mpaka hata na kidogo kwanza nipigia hawa vijana wako hiyo namba umenipatia. Ndio, nimepatiwa hiyo namba na huyu madamu wako na vijana wangu nimewapatia location mahali mtapatana. Hiyo location nimekutumia hapo hivyo. Ndio hiyo mkutane, usiwe na wasiwasi, wao watakuelezea venye mtafanya. Sawa sawa. Mimi nakuambia hivi, usiwe na wasiwasi. Kwanza sasa hiyo ndio kunipatia ile pressure sasa. Hivyo wamenipatia pressure na venye umekuja hivi.
Haya.
Ai, figo ya Brayo lazima nikupatie. Mahali imefikia sasa hivi. Unaona? Ni kama kule kupatiwa chakula unaweka kwa mdomo hivi. Hiyo unakula. Hiyo usiwe na wasiwasi hiyo.
Ah, sawa.
Hiyo ni kitu kidogo sana.
Sasa nikupee time basi.
Hiyo hakuna hata na time, hata siku ya leo itaisha. Hata hiyo nilikuwa nakwambia siku mbili tatu. Usiwe na wasiwasi. Hiyo imeisha. Hii ni kazi kidogo, hii nitamaliza hii.
Wewe ushaiona? Ai, utawekewa aje? Wewe unakulaga.
Bora mkuwe makini.